Kati ya maelezo ambayo niliyapata katika huu moto, niliambiwa kwamba huu moto baada ya kuwashwa hapa na mtemi hauruhusiwi kuzimwa kwenye kaya za wana Busiya mpaka uwashwe, uje uwashwe tena. Yaani pale nyumbani huu moto inatakiwa uendelee kuwaka kila siku mpaka mwaka unaofuatia.
Ni kweli, kwa sababu majiko yetu yalikuwa hayazimi
Hayazimi.
kulingana halafu licha ya nani jikoni kuna kikome, moto unaowashwa pale nje. Sasa ni nadra kukuta kwamba nani mioto yote miwili wa jikoni na wa hapa vikome vimezima, lakini kama umezima kwa jirani unaenda kuwazima
Unaenda kuchukua, unakuja kuwasha, unaendelea.
kwa sababu hatukuwa na kiberiti. Kwa hiyo uliendelea kwa kweli kwa mwaka mzima.
Sawa. Hizi familia za Kisukuma umesema zilikuwa zina kikome. Lengo la kile kikome ni nini? Kuna mwingine anaweza kaa hafahamu kikome kwa sasa hivi.
Kikome ndiyo ilikuwa sitting room ya Msukuma mwanaume. Pale kwenye kikome ndipo anapokaa jioni, baba wa familia anakaa na vijana wake pale, pamoja na kuota moto, lakini pia kuna maadili, kuna maelekezo yanayotolewa hapo. Ni kwenye kikome baba alitoa scheme of work, azimio la kazi kwa kipindi fulani.
Toa mgawanyo wa kazi.
Ni kwenye kikome baba alitoa andalio la somo kwa kesho, kwamba kesho 1 2 3.
Kesho nini kifanyike? Hapa ni utemi wa Busiya.
Hili ni eneo la Butemi wa Busiya.
Sawa sawa. Chifu Makwaya, niliona kwamba kila unapofika hapa utemini kuna ngoma zinapigwa. Hizi ngoma ni nini maana yake na nini zinamaanisha?
Hizi ngoma hizi ni ngoma za himaya ya Busiya, zinaitwa milango, na katika kila temi lazima wanakuwa na ngoma hizi.
Usukumani.
Na zamani zilikuwa zinatumika katika kutoa pia ishara ya matukio makubwa, na kila mtemi anavyoingia na kutoka lazima zipigwe hizi zilie.
Ishara. Yaani unapofika utemini zinapigwa na unapotoka zinapigwa.
Zinapigwa kuonyesha kwamba umefika mwenye nchi, na ukirudi tena na ukiondoka tena mwenye nchi ametoka kidogo. Na halafu hizi zinatunzwa sana, hamna mtu kuja kukuibia tena. Akikuibia hizi nazo ni ishu nyingine tena. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, lakini utaona kama vile kwetu sisi hapo zilikuwa zaidi ya hivyo, zilikuwa ziko 7 sisi kwetu, lakini size tunazo 4. Bahati mbaya zingine zili katika kipindi fulani zilipotea potea, watu walichukua, wengine zikakutunzwa vizuri. Sasa tulipojaribu kuzirudisha tumerudisha hizo. Na masuala ya utengenezaji wa hizi ngoma zinahitaji miti mikubwa sana ambayo iko katika hifadhi, na kwa hiyo ukitaka kuzirudisha tena inakuwa ni shughuli kidogo kubwa, na hayo ni matatizo mengine ambayo unakuta hata mavazi ya mtemi au chief kule kwetu, nguo rasmi zangu mimi kwa mfano hapa natakiwa kuwa nimevaa ngozi ya simba au ya chui, na viatu vya ngozi ya simba na kofia ya ngozi ya simba. Ni sasa hivi vitu vyote hivi kwa siku hizi kidogo inakuwa ngumu kuzinani, ila kama tunaendelea kuzingatia jadi na kujaribu kurudisha tamaduni, nadhani kitu kidogo kwa serikali kuruhusu ingalau watu ambao wanasimamia masuala ya jadi na mila waweze kupata hivi vitu.
Nimeona hapo katika Sanjo ya Busiya wanaoruhusiwa kuwepo pale katika Sanjo ni wana Busiya na wengine hata nje ya Busiya wanaruhusiwa kuwepo, kwa sababu nimeona wengine si wana Busiya lakini nimeona wapo.
Yeah, ndio ni Sanjo.
Ya Busia ni kwamba mkutaniko unaofanyika Busia ni kama vile unasema mkutaniko unaofanyika Shinyanga. Yeah. Sasa hiyo ni mahali ambapo watu wanakutana na, lakini ajenda kubwa ya huo mkutano ni sisi wanabusia kuendeleza ajenda zetu pale.
Labda niseme kwamba Msukuma alikuwa ni mtu mkarimu. Kwa hiyo unapokuwa na Sanjo ya Busiya, ukisikia tu kwamba kuna sanjo, kuna ngoma kule, mtu yoyote anakwenda. Kwa hiyo unaenda kujumuika nao kwa sababu ni majirani, kwa sababu ni wapendwa. Yaani sio kwamba wanafanya kwa kujitenga, wanafanya sherehe ya kumshukuru Mungu kwa mavuno, wanaomba baraka za Mungu kwa mwanani msimu unaokuja. Kwa hiyo kuungana nao si mbaya.
Simba.
Tena inafurahisha zaidi kwamba jirani yako ana shughuli, unaenda kumuona. Ni baraka hizo, ni baraka.
Sawa. Mpenzi mtazamaji unayetufuatilia katika Tuongee Asubuhi, kwa wakati huu unaweza ukanitumia maoni yako ukaniambia katika jamii yako wewe au kabila lako wewe ni utamaduni gani ambao bado umesalia mnauendeleza mpaka sasa. Alafu wakati huu tutakuwa tunaendelea kutazama na wao Wasukuma ni tamaduni zipi ambazo bado wanaziendeleza zile ambazo ni njema. Kwa hiyo utanitumia ujumbe wako, lakini pia kama una maoni na maswali kuhusiana na machifu wetu hapa studio, basi unaweza ukaniuliza, alafu kupitia namba wataziweka hapo chini, alafu tutaendelea kuwa pamoja. Kwa wakati huu hebu tuone kifupi sana namna gani chifu anapowasili katika utemi wake, hasa kwa Wasukuma, anapowasili katika utemi wake ni vitu gani vinafanyika na vitu gani vinakuwepo pale anapokuwa anawasili chifu. Lakini baadaye watakuja kutupa maelezo vizuri kuhusiana na huo utaratibu ambao ndio inakuwa ni siku ya Sanjo kabisa. Hebu twende tutazame, halafu tutarejea hapa baada ya dakika mbili.
Pengine kipi hufanyika katika sanjo hii mara tu mtemi anapowasili?
Naam, asante sana, ni mambo ya Wasukuma hayo. Nimemwona rafiki yangu Chief Seni. Yupo ndani ya joho anapendeza sana. Sawa, tumeona hapo chifu amewasili, lakini na vitu vingine vikafata. Unaweza ukatuambia Chief Makwaya, kinachofanyika ni nini hapo?
Pale kwanza kabisa unavyoingia zile ngoma za himaya lazima zipigwe.
Wanaokuja kukupokea,
Wanakuja, sio kila mtu anatakiwa
kumpokea chifu.
kukaribiana na chief. Tuseme chief, mtu anayekuja pale kuja kumsalimia chief ni mtu ambaye Kwa sababu kama kusema kila mtu aje, watu wako wengi sana. Sasa lazima wanakuja wawakilishi wa wale watu. Na hapo hata kabla ya kumsalimia chifu utaona mara nyingi wanapiga makofi hivi mikono yao. Wakipiga makofi hivi ndio kwanza ni kama heshima, na ndio ilitokana na kihistoria ya zamani, ni kwamba kuonyesha kwamba wewe mikono yako iko safi, haina matatizo yoyote yanaweza kusababisha kwa chifu. Hapo ndio mnaweza chifu anaweza kaamua kama akupe mkono au vipi, lakini hiyo imetosha kabisa, umeshamsalimia. Halafu utaona pale tena zile ngoma zinapigwa pale, lazima chifu ataenda atazipoza kuziwekea mkono. Kuziwekea mkono ili wale watu sasa wawe huru hata kumaliza kupiga ile mipigo. Na mpigo wake ni mpigo fulani ambao ni maalum kwa hiyo imani, kama national anthem, kama nyimbo ya taifa. Halafu lingine
Anaingia ndani
kama hapa kwa mfano, hapa niliingia ndani kwenye ikulu yangu. Hiyo ni ikulu ambayo ilijengwa na babu miaka ya 20 mwishoni kule na 30 kule ndio ikaishaisha.
1920 na kwa ni muda mrefu sana.
Sasa ni muda mrefu, zilikuwa mbili. Hii inatazamana na nyingine, zilikuwa mbili.
Ndo ikulu.
Na hapo ndio ilikuwa ikulu yake kubwa. Zilikuwa na ikulu nyingine pia zilikuwepo, na hata wale watemi wa zamani nao walikuwa na ikulu zao, toka ikulu mpaka ikulu za mapango ambayo yako watu walikuwa wanaishi enzi zile za mapango, au zamani walikuwa hawajaishi kwenye mapango, walikuwa tulikuwa tunaishi tu kwenye kujificha ficha hivyo kwenye misitu na nini. Basi kwenye watemi wa kwanza ikulu zilikuwepo, na hizo hayo maeneo yote tunayatunza na kuyaenzi mpaka leo. Sasa
Kwa mfano ninyi mna maeneo gani?
hapo tuna maeneo kwa mfano hizi ikulu kubwa ambazo nitazungumzia ni tatu, lakini ziko na zaidi ya hivyo. Moja iko sehemu ambapo anaita Talaga au karibu na kijiji cha Nobola. Hapo Talaga hapo pale panakuwaga na bustani ya Chief Makwai alitengeneza ile bustani. Sasa hapo ni mtemi wa kwanza, mtemi wetu wa kwanza alikuwa anaitwa Mahiti. Ndio wale alikuja pale na mama yake alikuwa kwangu, walikuja pale wakatengeneza himaya hapo. Ndio akakata miti na kurekebisha mazingira ya kuweza kuishi na kuanza maisha pale. Na miaka ile ilikuwa bado mambo ya ukulima na vitu kama vile ilikuwa bado hajanani sana, ilikuwa zaidi ni uwindaji na ukusanyaji wa mbegu na nani matunda na vitu kama vile. Sasa sehemu hiyo na kitu kikubwa ilikuwa mambo ya kutabiri hali ya hewa na vitu kama vile. Hiyo ndio ilikuwa ikulu moja. Ikulu nyingine ya pili iko kule Nyandekwa. Nyandekwa hiyo ikulu ina umaarufu sana kwa kitu kinaitwa ibini. Nadhani baadaye labda mtaalamu hapa anaweza akatuwekea ukaona sehemu yenyewe, nayo ilikuwa ni ndani ya pango ile. Sasa kwa hiyo kuna mtemi mmoja alisema kwamba bwana, hapa tulipo tunashambuliwa sana kule kuliko kwa ikulu ya mtemi wa kwanza. Akaona sasa afadhali nihamie maeneo ambayo ndaweza kujificha kwenye kilima ambako kina mawe na watu wake wa ulinzi wanaweza kaona, halafu wao wanakaa ndani ya hayo mawe, mapango hayo ya mawe, wanajificha mle ndani. Na pale ilikuwa ikulu ambapo wanakamilisha shughuli zote, na hata hiyo nani hiyo gogo hilo lililotengenezwa likachimbwa ndani likatengenezwa likawa wanaita ibini, ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika katika masuala ya ibada na masuala ya burudani.
Ibini.
Kwa maana ya gani? Kwa maana ya kwamba kwanza mle ndani pombe ilikuwa inaletwa kwenye ibada za Kisukuma, pombe na kutoa sadaka ya mnyama ilikuwa ni kitu cha kawaida. Sasa walikuwa wanaleta hivyo vitu wanaweka humo ndani, Wanajaza hilo nani gogo hilo lilikuwa limechimbwa humo ndani, gogo linajazwa, halafu hiyo pombe inatumika katika ibada ya nani ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu awasaidie kwenye mambo yao, kama mambo ya vita, kama kuapisha kiapo kwa uongozi au kwa majemedari, au katika masuala tu ya kwamba wamekaa pale wanapata kinywaji pia ilikuwepo. Na katika sherehe kuu za kila kipindi, na labda kwa mwaka kunatokea tukio fulani, labda mtemi na watu wale viongozi wanakuwa mle ndani na kwa miaka ile.
Na hapa
Hapa ni kuelekea sasa, tulikuwa tunaelekea huko kwenye hiyo hiyo ikulu ya nitaita kama ikulu ya pili, maanake ile ikulu ya mtemi wa kwanza walikuja wakahamia sasa huku.
na hicho anachokifanya,
Kabla ya kuingia lazima utaratibu ulioko ni kwamba unatoa, unaleta kijiti, vijiti vyovyote vya kuni unaweka pale, ni kama ishara ya kuwathamini wale nani watangulizi wetu walioko kule, ambayo hii katika imani za na katika imani na katika taratibu za kwetu inabidi ufanye uweke hicho kitu kwa kutambua wale watu kule wanahitaji moto, wanahitaji alafu unaweza kaweka hata nani haya mavi ya ng'ombe haya ambayo yanaendana na utajiri.
Watangulizi.
So, ukiweka pale unaweka kama umeweka ng'ombe zako hivi, umeweka na ile na kwa namna nyingine pia mtu mwingine anaweza akawa anaomba hata aongezewe ng'ombe na vitu kama vile. Kwa hiyo hapo sasa anaonyesha kwamba hapa ndio ikulu ilipokuwa, na hilo nani hilo jiwe hilo liko katika mahali tunapoingilia sasa.
na
Unaingia hapo, kabla ya kuingia kwa heshima tu hapo mahali unavua viatu ili nani pana, maanake mahali penyewe tunajaribu kupatunza na kuweka usafi na kuwaheshimu watu wa pale, unavua viatu. Hawa ni walikuwa ni wageni walikuja katika mambo ya utemi wetu pale, tunajitahidi pia kukusanya wafadhili waweze kusaidia mambo ya maendeleo. Hawa ni wageni wamekuja pale kufadhili, na pia katika kufadhili pia tunawafanyia utalii wa utamaduni. Kwa hiyo kuna utalii wa maendeleo na utalii wa utamaduni vimeunganishwa pamoja katika hii timu iliyokuwa hapa.
hapo ni kuingia kwenye hayo mapango ambayo yalikuwa yanatumika kama sehemu ya kitemi, ikulu ya watemi miaka hiyo.
Ndio ilikuwa ikulu yetu hapo zamani zile.
Sawa. Na katika maeneo kama haya ninyi mnatunza namna hii vipi? Pana uwezo wa kuwasaidia ninyi kuwa vivutio vya utalii rasmi na vikasaidia hata taifa, sio tu kuwasaidia wanabusia, hata taifa, kuliingizia taifa kipato, maeneo kama haya?
Ni kweli kuna maeneo mengi kama huku Usukumani kuna maeneo mengi sana ambayo yana historia kubwa na inahitaji kuna nini. Tatizo labda tu ni kwamba taasisi ya uongozi wa jadi haiko rasmi, haina utambulisho rasmi. Unaweza ukajitambulisha labda kama NGO au ukajitambulisha kama kitu kingine chochote, labda society au nini, lakini sasa ukishajitambulisha vile umepoteza ule unani uhalisia wake. Uhalisia wa taasisi hizi ni tofauti kabisa. Ni kwamba hapa kwenye hii picha inaonyesha nani, inaonyesha kule kwenye nani, nadhani ile sio kwenye ile nani ya hapa ni Ibini bado wamerudia.
Ibini.
Sawa. Sasa anyway, nilikuwa nasema kwamba hizi taasisi kwa sababu haziko rasmi inakuwa kidogo utunzaji ni mgumu, inategemea watu kuweza kufanya bila kuwa na chombo au organization ambayo Inasimamia hayo mambo ambayo ni organization rasmi. Inakuwa organization zake haziko rasmi. Utatumia NGO, utatumia vitu kama hivyo na haviendani moja kwa moja na utaratibu wa jadi za kwetu. Ila kutunza, tunatunza kwa kutumia wanaukoo. Wanaukoo walioko kwenye maeneo fulani wanasimamia maeneo hayo, na hiyo sasa inakuwa ni kitu ambacho kinafanyika sio rasmi. Na kusema vitu vingine vinahitaji gharama kubwa, na gharama hiyo huwezi kuitoa mfukoni we mtu binafsi ya kutosheleza vitu. Kwa mfano ile nani, miundombinu ya kufika mahali kama hapo, unahitaji utengeneze miundombinu. Kutengeneza miundombinu ya kufika hapo, kwa mfano hata ile barabara unakutana na matatizo ya kwamba utapita kwenye mashamba ya watu. Mashamba ya watu hayo yameingilia hapo. Utakuta zamani hapa kulikuwa ni msitu ambao ulikuwa utemi, ulikuwa na amri ya kwamba watu wasikate hapo. Kulikuwa Ngitile, mahali ambapo nyasi zake zinatunzwa kwa wakati wa njaa na vitu kama vile. Sasa watu wameshaingilia, wamekata, hapa kulikuwa ni miti mikubwa, lakini sasa tumekuwa tu vijiti tu viko pale na vichaka. Halafu kitu kingine ni kwamba ile gharama ya kutengeneza sasa mahali hapo pawe sawa kabisa na kupa promote paweze kunani, inabidi labda unahitaji nani kiasi fulani cha fedha kikubwa. Vitu kusema kweli hivyo ndio nani ni maswala, lakini tunajitahidi, tunaendelea. Wale wana vijiji uzuri, wananchi wa kwetu hasa walioko wasioko mijini, wana moyo sana na hivi vitu, wanaviheshimu sana na kuvitunza, lakini tunavitunza katika hali duni, vingestahili kufanywa katika hali nzuri zaidi na ambayo inaendana na historia ya nchi, kwa sababu hii ni sehemu ya historia kubwa ya nchi na tunaipoteza. Baada ya muda unaweza kukuta maeneo kama haya labda watu wame kama hivi sasa wanaanza kukata miti na nini, baadaye mwishoni wataingilia mpaka hapo, watavunja hayo mawe, wataenda kujengea nyumba. Hatuna ulinzi wa kutosha.
Mbali na maeneo hayo, kuna maeneo mengine kama vile chemchemi pia niliiona na sehemu yenye mifupa. Hii kwa historia yake ikoje kwa ninyi kwenye utemi
Hizo sehemu za kwa mfano hiyo chemchemi ina historia ya jemedari mmoja alikuwa anaitwa Malembela. Malembela alikuwa ni mtoto wa chifu Luhende Masele. Luhende Masele enzi zile alikuwa na vijana ambao alizaa, na katika hao wengine walikuwa wapiganaji mashuhuri. Kutokana na wakati wake kidogo kulikuwa na mapambano ya hapa na pale, yeye na ndugu zake, yeye na majeshi ya nje na vitu kama vile. Sasa huyo Malembela alivyokuwa katika maisha yake, kwa kifupi ni kwamba alienda kwenye himaya ya jirani na kule aliuawa. Kuna sehemu moja iliyoko Shinyanga mjini, sehemu ya Ndembezi, pale aliuawa na walimweka pale mwili wake kwanza. Basi kutokana na mazingira ya wakati ule na imani zinavyosema ni kwamba kulitokea muujiza fulani ambao unakuwa associated na huyo Malembela. Sasa kisayansi pia kuna maelekezo yake pia ambayo kisayansi anasema tofauti, lakini kwa ile imani ya siku zile inasemekana kwamba huyu Malembela alikuwa hajafurahi kule alikokuwa, na kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye nguvu sana, ilibidi kuhamisha au aliweza kuhama kuja huku upande wa pili, na kule kukatokea chemchemi yenye maji ya moto, na huko ndio kaburi lake la mwisho lilikoweza kuwekwa, kumhamishia masalia yake na kuweka nani pale. Hiyo ni chemu ya kule ukiingia kule Buzogole panaitwa Buzogole.
ya maji moto?
Ni pale kabla tu ya kuingia kuvuka mto wa Mumbu kuingia Shinyanga, ukiwa unatoka Mwanza mkono wako wa kulia huko, basi huko kuna hiyo chemu ya nani Malembela.
Shinyanga hii.
Na hizi ni sehemu ambazo pia hata kwa utalii wa utamaduni tunaweza tukazitumia vizuri. Tunaweza tukazitumia vizuri sana. Ni mahali ambapo watu wenye imani za jadi wanaendeleza imani zao pia pale, na wanapatambua kwa hata watu wana historia, wanaheshimu ile katika historia ya utemi wetu kwamba jemedari wao alifariki na alilazwa mahali gani.
Sawa. Katika eneo la mifupa nalo likoje?
Eneo la mifupa ni sehemu ya Kiloleli. Kuna sehemu ina kijiji kinaitwa Kiloleli. Sasa huko Kiloleli kuna wakati fulani kulitokea kiangazi kikali sana, maji yote yakakauka na wanyama wakabidi waelekee sehemu moja kwenye kama dimbwi hivi, ambayo nadhani ilikuwa kama nani hivi, tuseme bwawa au kama ziwa. Sasa hapo wanyama walikaa na walikunywa yale maji yakaisha, akageuka mwishoni akawa matope, matope yakawa kavu, wakafa. Walipokufa sasa, mahali penyewe pale ile mifupa yao ilibaki pale na baadaye ikageuka ikawa kama mawe. Sasa hili tukio lilitokea kwa wanasayansi. Kuna wanasayansi kutoka chuo cha Amerika walifanya utafiti hapo hii mifupa, wakagundua hii mifupa ni ya toka mwaka 1,500,000 iliyopita. Kwa hiyo ni miaka mingi sana, na hili ni eneo ambalo bahati mbaya uhifadhi wake umekuwa duni. Watu wamechimba hayo mifupa, wamefanya kokoto na wanatumia katika ujenzi. Lakini ukikuta hiyo mifupa ukiangalia, unaona kabisa huu mfupa wa mnyama fulani, na unaona hizi mbavu za mnyama fulani, unaona hizi labda ni nani bega la mnyama fulani na vitu kama hivyo, viko kabisa pale unaviona.
Sawa. Chifu Itale, ninyi Wasukuma nimeona kuna maeneo mengi sana ambayo mnaweza mkajivunia kama vile Shinyanga, kule Bujashi, lakini pia hata Lujolo, eneo lenu kubwa ambalo mmelitenga kwa ajili ya kuandaa na kuhifadhi tamaduni zenu za Kisukuma. Ni nini kilipelekea ninyi mpaka haya maeneo bado yapo tofauti na maeneo mengine hapa Tanzania? Naona vitu kama hivi asilimia kubwa vimepungua. Kwenu ninyi mlikuwa mna mikakati gani?
Haikuwa mikakati kama mikakati, isipokuwa ni ule mwendelezo wa kuthamini na kuamini, kwa sababu hivi sisi tulivichukulia ni vitu muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Katika tawala zetu, mfano nilisema kwamba mtemi alikuwa ni msimamizi wa ustawi wa jamii katika utemi wake. Kwa hiyo zilipopungua mvua, kukawa na ukame, mtemi aliwajibika kuwaletea mvua watu wake. Kwa hiyo ziliendeshwa ibada za kuomba mvua. Hizi zilikuwa na maeneo maalum pa kuendeshea ibada kama hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa kuthamini hili tukio la kuomba mvua, Mungu akawabariki akawaletea mvua, pale panaheshimika. Kwa hapakuwa pa kuchezea chezea, basi paliendelea kutunzwa. Maeneo ambapo kama alivyosema wamezikwa viongozi wetu, mnapathamini, mnaenda kupashughulikia, na wakati mwingine kwenda kuomba, kwa sababu katika Usukuma tunaamini kabisa kwamba yule aliyetangulia kama alikuwa mwadilifu, ana uwezo mkubwa wa kuwaombea kwa Mungu mkapata mnachokiomba kupitia kwake. Leo tungeweza kusema katika imani ya Kikristo kwamba hawa ni watakatifu, Ukiomba kupitia watakatifu utapewa. Kwa hiyo aliheshimika hivi kwa kufahamika huyu alikuwa mtumishi mwadilifu wa jamii. Sasa kaburi lake mnaliachaje?
Sasa ninyi kama hivi mmeshazeeka na kadri siku zinavyoenda utandawazi unaingia kwa kasi sana. Mipango yenu ili kufanya haya mnayoyafanya sasa yaweze kuendelea ni ipi?
Hapo ndipo tunapoiomba serikali. Kama ulivyosema ni kweli, kuna baadhi ya maeneo hasa ya karibu na mijini, maeneo haya ya kihistoria yameanza kuingiliwa. Kwa tunachoomba serikali tusaidie, tupate hati miliki za maeneo haya yasiingiliwe, ili sasa tuendelee pamoja na kudumisha mila zetu, lakini kutunza na kutangaza utamaduni wa Msukuma wa Mtanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema, juhudi za watemi peke yake na kajamii kale kadogo huko walikuwa wameshaanza kufyeka Busia huko, wamefyeka msitu ambao ulikuwa haufyekwi. Haya mifupa imesha, lakini kungekuwa na hati miliki za maeneo haya, basi juhudi zinazofanywa na jamii katika kutunza kumbukumbu kama hizi za kihistoria basi zingekuwa na tija zaidi.
Mtemi Edward, naona hizi ni ngoma ambazo zinachezwa kule Busia. Wanacheza kwa kutumia nyama mbalimbali. Hapo naona sasa ni zamu ya fisi. Wapo nyoka, wapo na wanyama wengine mbalimbali ambao wanatumika katika kucheza ngoma za Kisukuma. Hizi ni tamaduni zenu. Sasa ninyi namna mlivyojipanga sasa kama watemi, hasa Mtemi Makwaia, una maeneo mengi sana ambayo yanatumika kama vivutio, mbali na sehemu za chemichemi, maeneo mbalimbali. Hizi sehemu zote zinaweza zikatumika kama sehemu ambazo zinaweza zikawasaidia katika kufanya utalii wa kitamaduni. Sasa mikakati yenu kwa ajili ya kuilinda sehemu kama hizi, mikakati yenu ni ipi?
Mikakati yetu kusema kweli kwa saizi tuna kwanza kabisa kitu kimoja ni kwamba tunajaribu kuunganisha, kuimarisha uongozi ule wa uongozi wa jadi katika mpaka katika level ya vijiji. Hiyo tumefufua na tunaendelea kufufua. Kuna vitu vingine kuna maeneo mengine ambapo bado vinalegalega. Kitu kingine ambacho tunachofanya ni sasa kutokana na hawa wana vijiji, ule uongozi ule ndio unasimamia maeneo hayo, na umezungumzia kuwa zaidi ni wazee wenye kusimamia hivi vitu, lakini tukijenga ile uthamani wa maeneo na uthamani wa mila na desturi zetu, hasa kwa kupitia masuala ya kiuchumi, kwa mfano utalii, utalii wa utamaduni na utalii wa maendeleo ambao unaleta maendeleo, unaona watu wanaanza kuvutwa zaidi, wanavutwa zaidi na wanazidi kuheshimu na kutaka kujihusisha zaidi na haya mambo ili kuweza hata ile we mwenyewe ukiona tu unajisikia ufahari kwamba mimi mtu wa Busia, unajisikia wewe ni. Sasa ukishajisikia ufahari wa wewe mtu wa Busia, baadaye utajisikia ufahari wewe mtu wa Shinyanga, baadaye utajisikia ufahari wewe mtu wa Tanzania. Sasa hiyo inatusaidia hata sisi wa Tanzania baadaye kuthamini vitu vyetu.
Sawa. Mbali na shughuli zote unazofanya kama za kitemi, katika masuala ya maendeleo pia mnashiriki ninyi kama machifu. Kwako wewe kipi ambacho unakifanya katika utemi wako?
Mi kwangu kuna vitu vingi tunafanya. Kwa mfano saizi maswala tumeona tatizo kubwa pale ni jangwa. Nchi inageuka inakuwa jangwa, na kutokana na kwamba inageuka kuwa jangwa, wananchi, tija ya wananchi katika utendaji, productivity yao inakuwa ndogo sana, kwa sababu wanatumia masaa mengi kufata maji. Unakuwa maisha yao yote yanakuwa ni wao, anaamka usiku, anakaa usiku pale kutokea saa 4 mpaka saa labda kesho yake wengine ndio anarudi nyumbani, ameenda na kikosi chake cha watu wa nyumbani.
Na huko wanapambana na mambo mengi. Wengine wameshawahi kuliwa na fisi, wengine wameshawahi kubakwa, wengine wameshawahi kupambana na wajambazi, na wengine hata wameenda wamerudi ndio, lakini sasa kesho yake anakuwa mvivu, amechoka, hawezi na mawazo yote anakuwa maji mengine nitapata wapi? Sio mawazo ya kimaendeleo. Sasa hilo jambo la mazingira, kutunza mazingira ili tuweze kupata kurudisha hali ya kutoa hali ya ukame na kurudisha hali ya maji iwepo ni swala kubwa. Kwa hiyo tumepanda miti katika maeneo kadhaa na tumewahimiza watu kupanda miti. Halafu pia hata mwaka huu tuna mkakati pia mwezi wa 11 pia kuwa na promotion ya upandaji miti nyingine ambayo tutaangalia nadhani kwenye mwezi wa 11 au vipi, pamoja na baada ya kushirikisha wadau pamoja na kwa mfano serikali na watu kama kampuni ya Mwadui wale wanasaidia sana haya mambo na kadhalika. Tuweze kupata miti ya kutosha kuweza kupanda, na lengo letu la mwanzoni lilikuwa kupanda miti ya asilia ili tuweze kupata zile dawa za asilia. Wananchi wanaenda mbali sana.
Kina mama kwenye sanjo yako kule Busiya wakiwa wanafuata maji.
Sasa kwenye masuala ya nani ya miti, mazingira ni ndio yale ndio yanasumbua. Alafu kitu kingine pia tumeshatafuta wafadhili. Wafadhili wameshatusaidia, tumepata kiwanda kidogo cha kisasa sana kiko katika kijiji cha Nobola. Kile kiwanda kina uwezo wa tuna pump maji kutoka kwenye kisima kilichoko katika eneo la Mtemi ambalo la Mtemi Makwaia. Hapo ndio tumechukua hayo maji. Hayo maji tunasafisha kwa kupitisha kwenye mchujo fulani, alafu tunapeleka mpaka kwenye chupa, tunaingiza kwenye chupa ya zile chupa mpaka sasa tunatoa chupa za lita 20 20. Lakini pia kwa kwenda mbele tumegundua kwamba pamoja na kwamba tunatoa hayo maji na ni yana usafi wa kawaida kabisa, ni sawa na chupa zingine zile za maji zinazouzwa, na tunatoa kwa bei nafuu, lakini hatuwezi kuziuza kwa sababu tunataka tufanye utaratibu mwingine ambao wanakijiji ambao ndio wanatakiwa kusimamia hili swala tuwashirikishe na tuweze kufanya utaratibu wa kuipanua hii kitu, kwa sababu wanakijiji wamezoea maji sio mazuri, yale maji yanayotoka moja kwa moja, kwa sababu ya ile dhana ya kwamba kununua maji sio kitu sawa. Wenyewe wamezoea maji ya bure. Sasa hilo ndio limekuwa tatizo kubwa sana. Unakuta mtu haoni kwamba kuna madhara anavyokunywa maji yale, anaugua magonjwa tofauti, na hasa wale watoto wadogo na wale wazee, kinga zao za mwili zinakuwa ni ndogo. Sasa wale hata kupoteza maisha, tunapoteza maisha mengi sana kutokana na haya maji. Wanakijiji hawaoni hiyo. Sasa sisi tumeangalia hili jambo, tunasema kwamba okay, kwa sababu wanakijiji hawataki kununua maji, labda tufanye tuangalie huko kwa kwenda mbele sasa, tutafute mkakati mwingine. Haya maji pia yanaweza kutumika katika kutafuta uwezo wa kifedha wa kurudisha tena kwenye vijiji vile vinavyotegemea haya maji ili viweze kupata masuala ya afya, kupata masuala ya elimu, kupata masuala mengine ya maendeleo ya jamii pale walipo.
Sawa. Kwa muda tumesaliwa kama na dakika 2 hivi. Sasa kwa dakika moja moja kwa kuhitimisha, ninyi wito wenu ni upi kwa serikali, kwa jamii zenu, lakini pia kwenu ninyi kabisa mnaosimamia haya mambo ya kitamaduni? Wito wenu ni upi? Tuanze na Mtemi Makwaia, halafu tutamaliza na Chifu Itale.
Mimi wito wangu ni kwa sehemu tatu.
Sawa.
Kwanza kwa serikali, nawaomba, ni ombi watuangalie sisi kama ni washiriki na ni partners katika maendeleo ya nchi. Tukitumika vizuri na tunaweza tukaleta taasisi yetu yote ya uongozi wa jadi tukaiunganisha vizuri na tukaifanya ikaleta maendeleo katika nchi.
na ikasaidia amani na usalama katika migogoro ya nchi. Lingine, ombi lingine ambalo ningependa ni kwa viongozi wa jadi, tuwe waadilifu, tuwe na maadili mazuri, na tujitume na tujitoe na tuendelee kusaidia nani. Na kwa wananchi na taasisi zingine naomba katika shughuli nyingi hizi tunazofanya tunakosa ufadhili. Unakuta mtu yuko radhi kwenda kufadhili pool table au kitu kingine ambacho ukiangalia ukilinganisha na ile kadamnasi tunayopata katika shughuli zetu, kusema kweli huelewi kwa nini watu wa marketing wa mashirika hayo wanaona kuna thamani zaidi kwenda kuwekeza kule. Naomba tuwasiliane, watutafute na sisi tunawatafuta, tupange mipango kwa mwaka kesho. Kwa mfano hii Sanjo ya mwaka kesho tupate wafadhili wa maana.
Sawa, tumalize na Chifu Itale
Nakushukuru.
kwa kifupi sana.
Kama ambavyo tumezungumza ya kwamba Mwalimu Nyerere aliondoa mamlaka ya kiserikali kwa machifu, akawaachia dhamana ya usimamizi wa mila na desturi katika jamii husika. Sasa swala hili kwa kweli halikufanyiwa kazi kwa maana kwamba machifu hawashirikishwi katika kutatua migogoro na matatizo, changamoto zinazotokea katika jamii zao kwenye masuala ya kimila, kijamii. Lakini
Asante, tuishie hapo. Chifu, namba zako za simu, namna tunaweza tukakupata.
0754 78 25 10, 0754 78 25 10.
Chifu Itale,
0754 444 577.
asante. Chifu, unaweza nikapata hicho kwa kumalizia tu, nikishike hata na mimi mara moja.
Nini hiki? Lakini hiki lazima uninyang'anye mimi. Lazima avute kwa nguvu.
Naam. Lazima nivute kwa nguvu. Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka kufikia wakati huu. Kwa wakati huu tunakwenda kuhitimisha, lakini mimi hapa nitakwenda kuchukua utemi kwao na muda sio mrefu nitakuwa mtemi katika empire yangu binafsi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.